Cote d'Ivoire will play Nigeria on.
Kwa hivyo bao la huyu bwana Sebastian Haller lilihakikisha kwamba wenyeji wamepiga hatua ya mwisho nusu fainali, kunradhi, fainali, na watakutana na the Super Eagles ya Nigeria. Kwa hivyo macho yote itakuwa ni Sebastian Haller na huyu bwana jamaa la Napoli, jina kubwa Victor Osimhen, mchezaji mzuri sana huyu. Kwa hivyo ndio fainali hii ambayo itagaragazwa siku ya Jumapili, Nigeria the Super Eagles na Ivory Coast, au sio? Haya, tuende katika dimba ambalo timu nane ambao watawania nafasi ya tatu na nne. Kwa hivyo nafasi ya tatu na nne itakuwa ni Afrika Kusini, Bafana Bafana dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hivyo timu hizi mbili baada ya kushindwa katika hatua ya nusu fainali watakuwa wanawania ubabe wa nafasi ya tatu na nne katika dimba hilo la AFCON ambalo linaendelea kule Ivory Coast. AFCON ya mwaka huu ni so much unpredictable. We did not expect big teams like Egypt, Cameroon kutolewa mapema na kukosa kwenda through mpaka finali. At this rate, we cannot even predict whether Nigeria will take over the AFCON Cup. Ni Matthew huyu anajiita Matthew Matthew Makau. I'm watching from Nairobi. Aje ananiambia watching, anatutazama Nairobi wapi haswa? Haya, twende katika dimba la bara Asia. Lugha ya King'eng'e ni Asian Cup, au sio? Dimba la bara Asia ambapo nusu fainali ya hapo jana Iran ikatiwa kitanzi na wenyeji Katari mabao 3-2. Katari ikatinga fainali ya dimba hili la bara Asia. Tazama.
Jahanbakhsh.